La Sikalumbi Mgalula, kwa kweli hili gonjwa limetuaffect kwa kweli kibiashara na kimaisha na kimawazo vile vile, kwa sababu ni gonjwa ambalo limetikisa dunia nzima. Kwa mfano biashara zimeyumba kwa ujumla. Ukianza kwa mfano sisi ni wauzaji wa hivi vifaa vya shule. Vifaa vya shule, shule ndio hizo zimefunga na tunaambia ni siku 30, lakini haijulikani kama hizo siku 30 kitaeleweka. Kwa hiyo mzunguko kwa kweli umetugomea na maisha kiujumla yamekuwa ni magumu. Kimawazo tumechanganyikiwa. Tutarejesha vipi mikopo ya watu? Na sijui benki itatusaidieje? Itatuelewa tusubiri huko mbeleni au watatuanza kutupushipushi? Kwa kweli kimawazo tumeafekitika na kwenyewe, na tunahitaji msaada kutoka kwao. Watatusaidia vipi ili sisi na wao tusifanye nini, tusipishane sana. Sio kusema labda mizigo hatuna, mizigo tunayo, ila ni biashara tu imetetereka.
Kwa kweli hali ya biashara kwa mji wa Tunduma kwa sasa ipo vibaya. Hatuna wateja kama mnavyoona madukani. Sisi wako wakaga nje kuanza kupiga stori kama sasa hivi. Tutakuwa tumekaa ndani tunafungia wateja mizigo, wanaondoka naenda shughuli zingine. Leo hamna. Tunapiga stori, mshabiashara kucheza karata. Hamna biashara. Kila mteja ukimuuliza kwambia anaogopa corona. Ukimpigia mteja wa Zambia, baba anaogopa corona, huko siwezi kuja. Tusubiri kwanza hali tulie. Hali ndio kama hiyo. Kwenye swala la mikopo kwa sasa, kwa sisi wafanyabiashara mwisho wa siku watatuuzia nyumba. Maana biashara zimeanguka, hakuna, tutarejesha nini? TRA wenyewe wanakuja wanahitaji fedha zao wanazotudai. Na hapa tumeshafanyia auditing. Tayari tuna madeni tunaodaiwa, nataka tuwalipe. Lakini mwisho wa siku hatuna fedha. Tunaleta kisozo control number tulipe, tutalipa kwa hela zipi? Wateja ndo hao. Unakaa dukani na mteja mmoja au hujauza kabisa, lakini TRA halitambui. Kwa hali ni mbaya kidogo. Tunaomba serikali iweze kuangalia. Hili ni janga la kitaifa tena la duniani, sio kitaifa tu. Hata ukiangalia mazingira yaliyoko sehemu zote hamna biashara. Ukiangalia nchi zingine tayari wameshafunga mipaka, wananchi hawaruhusiwi kutoka nje, wabaki ndani. Kwa biashara hakuna. Kwa watusaidie namna gani za kuzungumza na mabenki, namna gani pia wazungumze na TRA husika. Waweze kuangalia hata haya marejesho ya benki, malipo ya TRA kwa kweli wa reduce, namna gani waanze kutusaidia sisi. Kwa sababu sio sisi tuliogoma kulipa, ni hali ya kibiashara imegoma.
Ija au almaarufu naitwa Mrs. DMX. Janga la corona tumelipokea yani kwa mshtuko mkubwa. Ni ugonjwa ambao ni hatari kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari wanavyotangaza mara kwa mara. Ni ugonjwa ambao unatishia kwa kweli. Tahadhari ambayo tumechukua sisi kama sisi ni kama vile ambavyo mmeona tumeweka ndoo nje kwa ajili ya kunawa. Anayeingia anayetoka ni lazima anawe, na sisi kama sisi hapa kibiashara, wateja wote ambao wanakuja dukani lazima tunahamasisha kunawa kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa hatari.
Hali ya mauzo kwa sasa ikoje ukicompare na siku za nyuma?
Hali ya mauzo kutokana na huu ugonjwa sasa hivi imeshuka kwa asilimia kadhaa, kwa sababu wateja wengi asilimia kubwa wanaogopa mpata mshtuko, kama ukizingatia sisi hapa wateja wetu wakubwa ni nchi jirani. Kwa hiyo soko kidogo limekuwa limeshuka kwa kiasi fulani. Na biashara vile vile imeyumba, sio kama vile mwanzo. Shindwa namna ya kurejesha, na maana hapo tungesimamishwa na sisi vile vile riba, kwa sababu biashara saizi hamna. Ina maana swala la mikopo hilo tunaorejesha kwa mwezi wangeistop mpaka pale ambapo hali itakapokuwa inaendelea vizuri, itakapokuwa imetengamaa, ndio tungeomba hicho kitu.
Jennifer Edward Mwasi ni mkazi wa Tunduma, mjasiriamali mdogo mdogo. Niko hapa nauza dagaa, samaki na chakula cha kuku. Changamoto tunayoipata sasa kwenye corona, tumepata changamoto ya kibiashara kwa sababu wateja wengi wanaogopa kufika sokoni kulingana na mazingira ya hii corona. Japokuwa tumeelimishwa vya kutosha kuhusiana na hii corona, lakini bado changamoto imekuwa ni kubwa. Wateja wanaogopa kufika sokoni kununua mboga. Hata tukiwaelekeza hawaelewi, wanakimbia, wanaogopa. Hasa hasa nchi ya jirani, kuna baadhi yao nao wengine wameacha hata kukanyaga huku hawachi. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kibiashara, tunashindwa.
Leo Sikawako. Mimi ni mkazi wa eneo la Tunduma, boda ya Zambia na Tanzania. Kwa kweli janga la corona ni janga la ulimwengu. Na kweli hasa ukiangalia swala la biashara, Imeyumba kwa asilimia 90. Naweza nikasema asilimia 90. Kwa mfano angalia kwa mfano kama ofisi hapa ya M-Pesa hapa. Nilikuwa napata wateja zaidi ya 20 30, lakini sasa hivi mteja mmoja kwa siku. Sasa imekuwa ni tatizo. Kwa kweli tungeiomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kwamba hali ya uchumi sasa hivi nayo imeyumba. Hata hii mikopo tuliochukua benki watuangalie, japo kwa muda waliofunga hizi shughuli za kijamii, na sisi watuangalie kwamba tujaribu kuna nini, wajaribu kutufikiria.
Heri Sanga ni mfanyabiashara wa mazao. Kama mfanyabiashara tumeathirika kwa namna nyingi sana. Tumekuwa tukiendesha biashara hizi kwa mikopo. Umekopa mkopo benki, unapoingia kwenye mzunguko wa jambo wa biashara yako imesimama, na benki inataka marejesho yaendelee vile vile kama kawaida. Cha msingi, moja vitu ambavyo kama mwananchi na mfanyabiashara naomba kwa serikali, kwa kipindi hiki ambacho imesimamisha na kupiga marufuku na dunia iko kwenye taharuki ya jambo hili, mabenki yote ndani ya nchi yasiendelee na riba zao ya stop mpaka siku ambapo serikali itatangaza kwamba wafanyabiashara watakuwa huru kuendelea kuzungumza na kufanya biashara zao kwa uhuru na kutoka nje ya nchi na kurudi ndani, basi mabenki na yenyewe yafungue riba zao, tuendelee kufanya kazi kama kawaida. Lakini kama mkopo wa benki utaendelea, kodi za serikali, kama leo hii tunafanya biashara, wakati hiyo serikali inakuja inapiga riba yake pale pale, bado tunaendelea kuingia hasara kubwa. Kama mfanyabiashara anauza kidogo na hela nyingi niliyokuwa nayo nakula, ukiangalia mazingira ya biashara yanakuwa ni magumu ukilinganisha na kipato unachokipata na mazingira tunayopitia. Lakini labda jambo lingine ni kuhamasisha ndugu zangu na kuiomba serikali iwahusishe taasisi binafsi na baadhi ya watu ambao wanaweza kufundisha, tuweze kuelimishana jamii, mtu na mtu, na kuifikia jamii kwa upana, kwa maana kwamba tulishakuwa na utamaduni kwamba usipompa mtu mkono unakuwa kama vile umemnyanyapaa. Tufike wakati sasa tubadilike kwamba ni wakati na mtu asipokupa mkono amekuheshimu, isipokuwa tu janga lililopo ni kubwa kuliko kumpa mtu mkono. Kwa hiyo serikali itumie wananchi, itumie taasisi kwa jinsi inavyojitoa, tuende tuelimishane hata makanisani na sehemu zingine ambazo watu wenye nafasi ya kusema waweze kusema na watu wafike waelimike. Tukishaelimika kwa mfumo huo inakuwa ni jambo jepesi. Lakini janga lingine ambalo lipo kwa sasa hivi, ukiangalia tumehamasishwa kununua mandoo, ndoo na vitu vingine, lakini ukinunua ndoo sasa hivi zimepanda gharama isivyo kawaida. Sasa ukiangalia mtu wa kawaida kununua ndoo aweke dukani kwake, aweke kibandani kwake, aweke nyumbani kwake, ustaarabu inakuwa ni shida kwa sababu gharama imekuwa ni juu, limekuwa ni dili sasa. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi mipaka ifunguliwe kwa ajili ya kuleta hizo ndoo na hizo koki, ili kila mmoja anapoweka dukani kwake kuwe na afueni, kila mmoja anaweza kanunua na jambo likawa linawezekana majumbani. Na hata hizi dawa ikiwezekana, ndio mahala pekee pa serikali kuweka dawa hospitalini, kila mwananchi anaweza kaenda kuchukua dawa pale kwa bei ndogo, bei punguzwa, tuweze kunawa na kwa dawa hata, yani hiyo itakuwa ni vizuri.
Baista Saidi Nzunda ni mkazi wa Tunduma boda. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la tatu kuhusu hili swala la mikopo, kwa sababu corona imesababisha uchumi wa biashara Tunduma, kwa Tunduma, nazungumzia Tunduma kwa sababu ndo sehemu yenyewe nipo. Biashara zimekuwa hamna, wateja hamna, kwa sababu hapa Tunduma ni boda, tunategemea sana mgeni anapoingia ndio anayetuachia neema. Hawaji wafanyabiashara kutoka upande wa pili wa Zambia. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituonee huruma sisi wafanya, iongee na taasisi za mabenki, kwa sababu unajua serikali ikitoa tamko hakuna kitu kinachokwama. Waongee na taasisi za mabenki, ikiwezekana hata kama mtu alikuwa na lile rejesho fulani iliwekwe hata nusu, ili tuendelee kulipa kidogo kidogo, ikiwezekana, au watufutie mkopo kwa muda fulani, afu tutarudi tena kuendelea kurejesha hali itakapotulia. Kwa hiyo swala la biashara, biashara zimeshuka. Ni kweli mizigo tunao dukani, lakini biashara imefanya nini? Imeshuka. Kwa hiyo tunaomba hata watu wa mapato tunapoenda kualilia kama tuna kiasi fulani watuelewe, tunawaomba yani wasitegemee kupata mapato wale waliopata mwaka jana au na mwaka gani, lakini yani issue ni kwamba tayari tatizo limeshafanya nini, limeshaingia. Hili ni tatizo kubwa. Ukiangalia kwenye maduka tunauza ni sanitizer tu, hauna sanitizer biashara hamna. Ila tu wasituwekee makali yale ambayo tulikuwa tunalipa mwanzoni, tulipe kidogo kidogo, aidha watupunguzie yani Yale mapato ni kweli wakija dukani watasababisha mzigo huko dukani mwingi wa kutosha, lakini sasa shida inapokuja hatutoi mzigo, mzigo imesimama, mizigo ipo store imekaa tu, biashara haziendi, wateja hamna. Na wewe mwenyewe ni mwenyeji hapa ndugu yangu, unaelewa kabisa watu wanavyopanda na kushuka, lakini saizi wa Zambia hakuna.
Mwalimu Nicholas Mtindia ni mkazi wa hapa Tunduma. Kuwepo kwa ugonjwa huu wa mlipuko wa corona kuna athari kubwa sana kwa maana ya maendeleo katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, lakini pia hata kijamii. Sasa kwa swala la biashara ambalo lipo katika sekta ya kiuchumi, naweza nikasema kwamba athari ni kubwa sana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo, moja kati ya matamko ya kimataifa ambayo yametolewa na kutoka kwenye Shirika la Afya Duniani ni kwamba lazima kila nchi ichukue tahadhari, na katika kuchukua tahadhari ni dhahiri kwamba kila nchi na mikakati yake, lakini kama taifa kumekuwa na tamko na kumekuwa na maelekezo ya kwamba angalau kwa muda huu ambao tumepewa kama mwezi mmoja, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuzuia navyo, ambavyo mosi ni swala la kutokuwa na safari yoyote ambayo haina ulazima, sio lazima ukasafiri. Lakini jambo la pili ni kuweka mazingira tahadharishi, kwa maana ya kwamba kuwepo kwa mifumo ya usafi na mazingira ambayo tunasema kwamba ni ya kujihami zaidi, kwa maana ya kuna hivi vitakasa mikono na mifumo mizuri ya unawaji mikono, kwa maana ya kwamba kuwepo na detergents kama ni chlorine imekuwa imewekwa kwenye maji. Tumeona sasa hivi, naweza nikasema kwamba sasa hivi kila mahali na kila eneo kwa wafanyabiashara utaratibu huu unaendelea. Utapita kwenye maduka mengi kama ambavyo mmepita, umezunguka, mmeona kwamba watu wamechukua tahadhari ya kutosha. Sasa kwa biashara, kutokana na swala la kuwepo kwa tahadhari kwenye mipaka, na sisi Tunduma tuko mipakani, utaona kwamba tayari wale wageni ambao walikuwa wanakuja kununua mahitaji mbalimbali, kununua bidhaa madukani, kununua bidhaa, kununua mahindi kama amini, kununua kama ni mazao, tayari kumekuwepo na kupungua kwa safari hizo, kwa maana ya kwamba kila nchi inaendelea kuchukua tahadhari. Kuna nchi zingine kama Malawi wameshatoa tamko la kuweza kuzuia watu kuweza kuvuka mipaka. Kwa hiyo sasa tunakosa wateja wa kutoka huko, lakini haitoshi kwa sababu biashara inaendana na bidhaa ambazo tunasema ni latest, tunasema kwamba new brands, sawa. Tayari wale ambao walitakiwa kwenda China sasa wanashindwa kwenda China, kwa hiyo tayari new brands hazipo. Lakini haitoshi, tumesikia malalamiko mpaka kwa wenzetu Dar es Salaam kwenye soko la Kariakoo wanalalamika kwamba biashara haziendi. Sasa kama Kariakoo ni connection na Tunduma, obviously na huku pia kumekuwa na tatizo hilo hilo. Kwa hiyo hatuwezi tukakwepa na sisi katika hilo. Athari kwenye biashara ni kubwa, lazima tukubaliane, lakini ifahamike tu kwamba sio Tunduma, hili ni tikisiko la kiuchumi duniani kote. Hata Marekani na wenyewe pia wametikisika, wameguswa na hili swala. Kwa hiyo lisichukuliwe kwamba ni tatizo ambalo pengine ni la Tunduma tu. Hapana, ni swala ambalo zaidi ni la kimataifa, lakini cha pekee sana sote kwa imani zetu tofauti tofauti tushikamane kuweza kuombea kuona kwamba hili gonjwa la corona angalau kama sio kupungua linaisha, kwa sababu hakuna nafasi ambayo tutasimama kama sisi tukaendelea kuona kwamba hatuna sababu ya kujiwekea mipaka kimahusiano, alafu mwisho wa siku tukaangamia, kama ambavyo tumesikia cases zilizopo huko Italia na kesi ambazo zipo huko Hispania. Hakuna ambaye anapenda hali kama hiyo, lakini ni vizuri sana kwa pamoja tukaendelea kuchukua tahadhari na hasa kuweza kufuata taratibu ambazo tunapewa na matamko yanayotolewa na viongozi, tufuate kama yalivyo, na kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambavyo amekuwa akielekeza kwamba corona ni ugonjwa mbaya, tukubali masikio yote ya Watanzania, tukubali kwamba corona ni ugonjwa mbaya ambao hauna cha swali ya mtume. Ukishafika umefika. Endelea kuisihi na kuiomba serikali kwamba ni wakati mwafaka ambao kama serikali iweze kuangalia hawa wananchi wanyonge, kwamba ni wakati ambao sasa kama ni mikopo basi jicho la pili kwa upande wa mabenki yetu liweze kutazama, waweze kupewa muda kama ambavyo sasa hivi tumeshafika kwenye hatua ya kuweza kuchukua tahadhari hizi na athari zake tumeshaziona kiuchumi. Ni muhimu sana kama serikali ikafanya negotiation, ikafanya mazungumzo na hao wenye mabenki Waweze kusitisha hiyo ulipaji wa mikopo ili mwisho wa siku tukishatengamaa sote tunaguswa, hata wa benki mwenyewe akishaguswa na corona hata kuwa salama. Kwa hiyo ni muhimu tu kwamba kwa roho na kwa dhana ya uzalendo, hawa ambao ni taasisi za fedha wanaokopesha yawe ni mabenki, SACCOS na nini, ni wakati sasa kama taifa kuweza kusimama na kuomba kwamba tupo katika kipindi kigumu, katika kipindi cha mpito, hakuna sababu yoyote ile ya kuendelea kubanana wakati tunaona hali halisi kwamba uchumi hauendi.
Sode Langsi Jivava, diwani wa kata Tunduma mjini na makamu mwenyekiti ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa kweli ugonjwa huu kama unavyotafsiriwa, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu ugonjwa huu kwa kweli usiendelee kusambaa katika nchi yetu, kwa sababu kwanza kama wanavyozungumza wataalamu wamekutana, lakini bado hawajapata dawa mpaka sasa. Na hiki pia sisi kama wananchi wa kawaida tunafikiria, kwa sababu magonjwa yote duniani yaliyowahi kuingia yalipatikana, tiba zilipatikana mapema. Kuna madaktari bingwa duniani, tunashangaa kuona kwamba mpaka sasa watu wanazidi kuteketea, lakini hawakai pamoja kutafuta namna ya kupata chanzo ama tiba ya ugonjwa, kwa sababu umeonekana umeathiri mambo mengi. Kwanza, ugonjwa huu umeathiri watoto wetu kuendelea na masomo, wamerejeshwa wako majumbani. Lakini pili, ukiacha watoto kurejea kukua majumbani, tunahisi wanaweza huko majumbani tulionako, hata wakirejea shule watakuwa wako pale pale, watakuwa wameshapoteza dira na mwelekeo. Lakini pili, sisi wafanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara pamoja na kwamba ni mheshimiwa diwani, limetuathiri pakubwa sana, kwa sababu mfanyabiashara kawaida, ukifungua biashara yako ukachukua mkopo benki, unatakiwa angalau kama unakwenda China kwenda kufuata mzigo angalau kwa wiki mara mbili. Lakini kwa sasa hivi una mkopo ndani, huwezi kwenda China kuchukua mzigo. Kale kamzigo uliko umekusanya kwa mkopo ule, pengine ulikuwa mwanzoni, kamekusanywa hapo, umeuza mara moja, unatakiwa ule fedha hiyo hiyo, alafu upeleke marejesho, alafu napelekeje marejesho wakati mzigo umeuza wote dukani na huwezi kusafiri tena kwenda kuchukua mzigo? Kwa tunaona ambavyo lazima tunaathirika kibiashara. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunadhani pamoja na hatua nzuri ambazo imechukua serikali, kwanza nimshukuru kwa mfano Mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na Mheshimiwa DC wa halmashauri ya nani wa wilaya ya Momba, amejitahidi sana kuzunguka akishirikiana na sisi madiwani na mkurugenzi wa halmashauri kufanya matangazo na kuhamasisha wananchi. Kila duka hapa Tunduma lina ndoo nje na dawa. Kwa hiyo huwezi kuingia kununua bidhaa dukani mpaka unao. Kwa hamasa hiyo tunashukuru ambayo wametuhamasisha, lakini tulikuwa tunaomba serikali. Mimi nilikuwa na mapendekezo kwa hatua ya kwanza, ili tuepukane na huu ugonjwa, pengine serikali ingejaribu kufunga mipaka yetu ili tujitizamie sisi wenyewe, kwa sababu karibu asilimia kubwa ya wagonjwa hao 19 waliokuja nchini mwetu wanaonekana walitokea nchi zingine ndio waliokuja hapa nchini. Mpaka sasa, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, inaonekana hakuna mtu mwenye maambukizi aliyetokana hapa hapa ndani. Kwa hiyo ni wengi wanatokea nje. Kwa hiyo tungejaribu kufunga mipaka kama nchi zingine zilivyofanya. Sisi humu ndani kwa ndani tuendelee na kazi zetu, lakini ombi kubwa ambalo tunaliomba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo aliweza kusaidia watu kuwaambia magereza hawa nimewafutia, na mamlaka hiyo kuwafutia watu magerezani, wanaondolewa vifungo. Babu Seya alitolewa na Mheshimiwa Rais kwa nguvu ya power alionayo kama Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tuna maombi matatu. Ombi la kwanza tulikuwa tunaomba kwamba ifungwe mipaka yetu ili tujilinde wenyewe ndani kwa kipindi hata cha siku 15 tu, tuone kama maambukizi yanaweza kufanya kuendelea kuingia. Lakini jambo la pili, atusaidie kuzungumza na watu, atoe oda tu. Mheshimiwa Rais tunajua ana nguvu kubwa. Atoe oda watu wenye mabenki wakati huo tukishafunga mipaka, au kuanzia sasa hivi ambapo tunakimbia kimbia na corona, basi angalau sasa afunge, aamrishe mabenki afunge riba, yani watu wenye mikopo wote riba zile zisimame, waendelee kusubiri mpaka hapo ambapo corona itakuwa gonjwa hili tumetulia, nchi imetulia, imetengamaa, ndipo biashara ziendelee. Tuna ombi lingine kwamba hamasa na kuhusiana na ugonjwa huu iko mijini mijini, vijijini haijaingia kisawasawa, kwa sababu mtu wa kijijini kununua ndoo shilingi 20,000 anunue sabuni 6,000 alafu aweke maji yake pale, alafu watu wanawe, ni ngumu sana. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, serikali sasa itumie nguvu yake, hivi vya kunawa, dawa hizi za kunawa na nini vipelekwe vijijini, itokee kama msaada ambapo tunapelekaga umbu nani kwenye umbu, ukitokea kama kuna malaria wanapeleka neti. Basi hizi dawa sasa za kunawa hizi na ndoo zikiwa zimetengenezwa na koki zake, kwa sababu vijijini kuna shida, hakuna hardware, hakuna nini, kupelekwe hivi vitu kama msaada. Kwa hiyo badala ya kusubiri tuwe tuna vyombo vya habari vingine vijiji vingine havifiki. Kwa hiyo huko vijijini na kwenyewe zipelekwe hizo dawa. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi, tulikuwa tunashauri kwamba kutokana na ugonjwa huu kuwa ni wa hatari sana katika nchi yetu, Pengine ni vizuri pale bungeni wafanye mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zitasababisha watu wetu walioko nje ya nchi ambao hawajaambukizwa wanaporejea nchini, ukiacha zile siku 14 wanazopewa wanaporejea nchini, kwa sasa wasirejee, wabaki huko huko, ili kwanza tuangalie maambukizi ya ndani, kwa sababu wengi wanaorejea ndio wanaofanya nini, wanaoleta maambukizi. Wabaki huko huko kwanza, kwanza nchi kwanza tuipime yenyewe. Lakini wale walioko kule nje, kama wafanyabiashara wa nje waruhusu kwamba kama kutakuwa na mahusiano, serikali namna inavyoweza kufanya, mizigo tu ndio ifanye nini, iingie nchini kwetu, kusitokee watu wanakuja sasa kwetu nchini.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.